Dopodomani, Dio volente, mi recherò in Iraq per un pellegrinaggio di 3 giorni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisko nchini Iraki kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 8 Machi 2021 inanogeshwa na kauli mbiu "Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu", sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa 8. Ni hija inayofumbata mambo makuu matatu: ukaribu wa Baba Mtakatifu kwa Wakristo nchini Iraki, uhamasishaji wa ujenzi wa Iraki mpya katika haki na usawa, na kuendeleza mchakato wa majadiliano ya kidini ili kudumisha udugu wa kibinadamu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Baba Mtakatifu wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 3 Machi 2021 amewaambia waamini kwamba Ijumaa tarehe 5 Machi 2021 anaanza hija yake ya kitume ili kukutana na watu wa Mungu nchini Iraki. Hawa ni watu ambao wameteseka sana. Anataka kukutana na waamini wa kanisa la mashuhuda wa imani katika nchi ya Ibrahimu baba wa imani. Kwa kuungana na viongozi wengine wa kidini, anapania kukuza na kudumisha majadiliano ya kidini na kiekumene kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa umoja, upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu miongoni mwa waamini wa dini mbalimbali. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwaomba waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumsindikiza kwa sala na sadaka zao katika hija hii ya kitume ili iweze kuzaa matunda yanayokusudiwa. Watu wa Mungu nchini Iraki wanawasubiri viongozi wa kanisa kwa hamu kuu. Walimsubiri Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, hija hiyo ikagonga mwamba na kushindikana. Haiwezekani hata kidogo kuendelea kupukutisha matumaini ya watu wa Mungu nchini Iraki sanjari na kuwakatisha tamaa kwa mara ya pili. Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa bidii ili safari hii iweze kupata mafanikio makubwa kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Iraki. Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea hija Baba Mtakatifu Francisko nchini Iraki ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.